Tarehe 25 Simba Sports Club mnashuka dimbani kucheza na ASEC Mimosas. Hali na morali kwa mashabiki imeshuka. Neno lako moja kwa mashabiki mradi muweze kuwarudisha katika ile hali yao ya kujiamini.
Hapana, sisi ni Simba bwana. Hali ndio ya morali imepungua kidogo kutokana pengine na matokeo ya mchezo wa mwisho ambao tulicheza na Yanga. Lakini nadhani Simba ni Simba, na Simba unajua tena inapokuja kwenye mechi za kimataifa ndio wataalamu wa mambo hayo. Kwa hiyo nadhani mashabiki morali itarudi. Tunaona jinsi Simba mashabiki wanavyopenda timu yao. Kwa hiyo sidhani kama italeta tabu yoyote na imani yangu kwamba Simba watafanya vizuri na watakapofanya vizuri ile morali itarudi. Ni kitu cha kawaida kwa klabu na hata mashabiki kupitia hiki ambacho tunakipitia hivi sasa. Tunaona kabisa mashabiki na klabu za kimataifa zinapitia kitu kama hichi. Kwa hiyo ni kipindi cha mpito na uhakika kwamba mambo yatakaa sawa.
Mchakato wa kumtafuta kocha mpya tayari umeanza ama sasa hivi unaendelea? Kwa kweli unatamani ni kocha namna gani ambaye anaweza kuja kulivaa joho ambalo ameliacha Robertinho?
Nafikiri uongozi wa club unashughulikia hilo. Mimi kwa sasa hivi kama shabiki ningependa tupate mwalimu mzuri ambaye atatutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini nina imani na uongozi wa club na nadhani mwalimu mzuri atapatikana.
Kwa kweli mbio za ubingwa wa ligi kuu bado zipo?
Hai, zipo tofauti ni point 2.
Kipi kinakupa jeuri hiyo Salim?
Hesabu.
Hesabu.
Hesabu. Tofauti ni point ngapi?
Pointi 2.
Sasa
Lakini mtani anaonekana hana dalili ya kupoteza mchezo.
Simba imepoteza mechi moja msimu huu. Mechi moja.
Ndio.
Mechi moja.
Ndio.
Sawa? Kwa nini mbio ziishe? Watu wanapoteza mechi 4 5 ndio unaweza kupoteza matumaini ya kuchukua ubingwa. Sawa? Mechi moja. Bado. Hey, game on.
Safari ya Champions League mnaianza tarehe 25. Msimu huu mmejiandaje ama unaionaje timu yako katika?
Mimi nafikiri hilo swali unaweza kumuuliza msemaji wa klabu. Yeye ndo atakwambia jinsi timu ilivyojiandaa au mwalimu. Mimi kama shabiki, kama nilivyosema, mimi ni imani yangu kwamba Simba tunaenda kufanya maajabu, tunaenda kufanya mambo na mwalimu bila mwalimu, kwa sababu hii ni Simba, this is Simba. Michuano ya kimataifa ndio michuano yetu. Kwa hiyo imani yangu mimi kama shabiki najua kabisa tunaenda kufanya vizuri, ndio.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni Salim Kikeke, mtangazaji mkubwa wa shirika la habari la BBC. Alikuwepo hapa naye katika hafla ya siku ya kuzaliwa kwa GSM. Mpaka kufika hapa mimi sina la ziada. Huyo ni Salim Kikeke, jina langu mimi ni Ali Mlanzi, nyuma ya kamera ni director Aaron. Mpaka wakati mwingine, asante.
Vipi?
Kwema kabisa.
Kwema, alhamdulillah.
Tupo vizuri.
Tuko vizuri.
Leo tumesherehekea birthday ya ndugu yetu GSM. Unalizungumziaje tukio zima mwanzo mpaka mwisho?
Nasema ni ujumbe mkubwa sana ambao ameutoa GSM Ghalib kusherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kutoa msaada huu wa vifaa vya thamani ya shilingi milioni 137, sio hela kidogo hizo. Lakini cha muhimu ni kwamba hizi fedha angeweza kuzifanyia chochote anachotaka, lakini amezileta hapa Ocean Road kwa sababu kuna uhitaji wa hivi vifaa. Saratani tunajua ni moja ya magonjwa ambayo yanasumbua sana, sio Tanzania peke yake bali duniani kote. Kwa hiyo hatua hii ya kutoa ni hatua nzuri moja, lakini pili inatukumbusha sisi sote kwamba kile kidogo au kile kikubwa ambacho tunacho, badala ya kukitumia kufanya vitu vingine vya anasa, tunaweza kuvielekeza katika maeneo ambayo yanaleta tofauti katika jamii, na nadhani hili ni moja ya mambo mazuri sana kuyaona, na nadhani amesherehekea vizuri sana na ametukumbusha kwamba kuna watu wanaohitaji na kila siku tukumbuke. Ndio.
Neno lako kwa wawekezaji wengine ambao wapo katika maeneo haya.
Ni kufuata mfano, ni kuiga mfano wa GSM. Najua kuna watu wanafanya hivi kimya kimya, lakini kusema kweli na GSM mwenyewe kama unavyofahamu sio mtu wa media, lakini kusema kweli kutoka na kuja kufanya jambo hili, unaweza kusema amejitolea kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hii nadhani itakuwa ni chachu, sio tu kwa wawekezaji, lakini pia makampuni makubwa yanaweza kutizama na kuona kwamba yanaweza kusaidia kwa kiasi gani. Kama nilivyosema, japo hata ni kidogo, lakini kinaweza kusaidia watu ambao wana uhitaji mkubwa, na ni jambo zuri sana. Na hii kama nilivyosema, sio wawekezaji peke yake, hata sisi watu binafsi, kile kidogo ambacho tunacho, unajua kabisa unaweza kwenda kusaidia mtu ambaye anakihitaji, hata kama ni 10,000, hata kama ni 5,000, lakini inaleta tofauti katika jamii. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo amelifanya, ndio.